Tunatamani kukusikia ukisema nasi jioni ya leo, nasi tunanyamaza kimya ili useme na mioyo yetu. Tukisikia sauti yako na kuitii, unasema tutakula mema ya nchi. Saidie Bwana, mimi mtumishi wako ninaponena, wasaidie na wajoli wako, watumishi wako wanapokwenda kukusikia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Aliyesimama mbele yenu ni Beatrice Ebeneza Foya. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu kunipa neema hii. Hii kwangu ni fursa, haikuwa lengo, lakini Roho Mtakatifu amekusudia. Bwana asifiwe. Alikuwa asimame mume wangu, lakini amepata dharura ya msiba wa mdogo wake, mke wake amefiwa na mama yake mzazi, msiba huko Tabora. Kwa hiyo ameondoka leo asubuhi kuelekea msibani, kwa maziko ni siku ya kesho. Bwana asifiwe. Alipoondoka akasema utasimama kwa niaba yangu, na naamini Roho Mtakatifu atakwenda kutuhudumia. Bwana asifiwe. Basi tutakwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa ufupi ambao unasema kuisikia sauti ya Mungu. Kuisikia sauti ya Mungu. Tukianzia kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa Yohana Mtakatifu mlango ule wa 10. Tutaanzia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 10. Nitasoma mstari wa kwanza, wa pili na ule wa tatu, wa nne na ule wa tano. Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Maneno ya Mungu yanasema, Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwaya penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao, nao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana asifiwe. Kuisikia sauti ya Bwana. Nilipopata wito huu kwa ajili ya kusimama leo, nilimwambia Mungu nitazungumza nini na kanisa lako. Ujumbe ni taarifa nimeipata jana jioni baada ya kujua kwamba naondoka leo. Katikati ya usiku nilisikia sauti ndani yangu, kuisikia sauti ya Mungu. Yaani sauti ya Mungu, kitu ambacho Mungu anachosema kwangu mimi mwanadamu ambaye nimemuumba. Maisha yake, njia yake ya kunyooka itanyooka kama atanisikiliza kwa bidii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, naomba unipe namna ya kuweza kuzungumza na kanisa lako na kuzungumza pia na moyo wangu kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu, na inatupeleka kufikia vile viwango ambavyo Mungu anavitamani. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo, tangu Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ile ya Edeni. Maandiko yanasema Mungu aliumba vitu vyote. Baada ya hapo akamuumba mwanadamu akapulizia pumzi ya ndani yake. Alipopulizia ile pumzi, maana yake ni kwamba ili aweze kuwa na connection kati yake na huyu mwanadamu ambaye ameweka kitu cha kiungu ndani yake. Na alitamani sana mawasiliano kati ya huyu mwanadamu ambaye alimweka kwenye ile bustani ya Edeni. Kwenye ile bustani ulikuwa kuna viumbe wengi, kuna wanyama wengi, lakini kila palipokuwa wakati wa kupunga, Mungu alikuwa akitembelea bustani, alikuwa haendi kuzungumza na wanyama, alikuwa haendi kuzungumza na wale viumbe, alikuwa anakwenda kuzungumza na mwanadamu aliyemweka kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa akizungumza na mwanadamu, Kulikuwa ni raha sana, yaani Mungu alikuwa anasikia furaha sana wakati anaposhuka anamkuta Adamu bado anaendelea kwenye bustani ametulia na wanazungumza. Baadaye Mungu anamwacha Adamu anaondoka. Siku alipokorofisha ndipo kila kitu kilibadilika. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu hichi cha Yohana tumesoma namna ambavyo Yesu anazungumza na kusema ya kwamba kondoo wanaisikia sauti ya Bwana wao, sio kuisikia tu, wanaijua. Bwana asifiwe. Kumbe unaweza ukawa unasikia lakini usijue ni sauti ya Bwana wako. Hapa amezungumza kwa msisitizo sana kusema kwamba kondoo wanaijua sauti ya Bwana wao, na wanapoisikia wanajua kabisa ya kwamba huu ni wakati wa Bwana wetu kuja kututoa au kutuingiza. Na anasema mgeni hawawezi kumfuata kwa sababu hawaijui sauti ya wageni. Kwa hiyo kuna hasara ya kutokuijua sauti ya Bwana wako. Wakati tu ulipomwamini Yesu, kama kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 21 anavyosema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye. Bwana asifiwe. Yaani kitendo tu cha kufungua mlango Yesu akaingia, connection katikati yako wewe na Mungu ya mawasiliano inaanza. Hatua zako, mwenendo wako, kuishi kwako, kutoka kwako, kula kwako, kuvaa kwako, sauti ya Bwana. Anasema ukiisikia sauti ukafungua mlango, anaingia. Na sidhani kama kuna mtu ambaye yuko mahali hapa anasema ameokoka ambaye hakuisikia sauti ya Bwana. Kila mmoja alisikia sauti ya Mungu ikimwambia njoo, ikamtoa mahali alipokuwa kwenye mavumbi, kwenye uovu, mahali ambako alikuwa hastahili, ghafla akafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Baada ya hapo, Mungu anachokitamani, anatamani usikilize maelekezo kutoka kwake. Kwa hiyo maisha ya mtakatifu vile yalivyo ni namna ambavyo anavyomsikiliza Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Yaani kama yako kwenye kiwango cha juu sana, sikio lako la kumsikia Mungu limefunguka kwa namna ya ajabu sana. Kama maisha yako bado unakutana na changamoto na haujui unazitatuaje, kuna namna ambavyo hatumsikii Mungu sana, au yumkini hatuijui sauti ya Mungu, au yumkini tunajua lakini tumekuwa wakorofi, hatutii. Bwana atusaidie. Tunatamani kuwa na maisha mazuri, tunatamani kumwona Mungu na uwezo wake kwenye maisha yetu, lakini ili vyote hivyo vidhihirike, ni lazima tuisikie sauti ya Bwana na kuijua kwamba hii ni sauti ya Bwana na kutupa maelekezo yale ambayo Mungu anatamani kutuelekeza kwayo. Kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari ule wa 4, Mithali mlango wa 8 na mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi watu ninawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Nimesema sauti ya Mungu bustanini haikuwa kwa ajili ya wanyama wala kwa ajili ya viumbe vilivyokuwa kwenye ile bustani. Ilikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu ambaye Mungu alimfanya, ambaye Mungu alimuumba kwa sura na kwa mfano wake. Na Mungu alikusudia kitu chema kutoka kwa huyu mwanadamu ambaye alimuumba, akapulizia pumzi ya uhai ndani yake. Akatamani sana matokeo ya huyu mwanadamu ambaye amemfanya, kwa kuwa atakuwa anamsikiliza. Unajua, kwa mfano umeajiriwa, umewekwa kwenye ofisi, huwezi kuingia kwenye ile ofisi ukafanya matakwa yako. Hauwezi kuchukua sheria zako unazozijua wewe kwenye ile ofisi. Ni lazima utasikiliza sauti ya bwana wako au ya bosi wako kwenye ile ofisi. Wanadamu duniani tumewekwa na Mungu kwa kusudi, na iko sauti ambayo ni ya Mungu tunatamani kuisikia kutoka na kuingia kwetu, tujue ni namna gani ambavyo tunaweza tukaishi sasa na alivyo mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Anasema, enyi wanadamu ninawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Ni mara ngapi ambapo Mungu amesema nasi lakini hatujataka kusikia yumkini? Ni madhara mangapi yametokea kwa kuto kuisikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Wengi hapa ni mashahidi, kila mmoja kwa maisha yake, kwa namna ambavyo ameishi. Kuna vitu vimetokea kwenye maisha yangu au kwenye maisha yako visingetakiwa kutokea, lakini ni kwa sababu hatukuisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana.
Au Bwana alisema na sisi hatukuwa na muda wa kutulia kumsikia, au tulimsikia lakini hatukuwa watii. Mimi kuna wakati ninakaa na tafakari maisha yangu, kuna ambapo nina shuhuda nyingi za kumwambia Mungu nakushukuru kwa sababu nilikusikia ukisema na mimi nikakutii, na matokeo yake nimeziona baraka za Mungu kwenye maisha yangu. Kuna vitu ninaviona vimetokea ni madhara ya kutokuitii sauti ya Bwana. Mungu haachi kusema na mtu ambaye amemuita. Maadamu amesema nitaingia ndani yako, nitakaa, nitakula pamoja na wewe, kuna sauti ya Mungu itakayokupa maelekezo kila inapoitwa leo. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akatembea hapa chini ya jua bila sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha kuanzia Mwanzo mpaka unakaribia kufika Ufunuo, Mungu anasema laiti mngeisikiliza sauti yangu, laiti mngeisikiliza sauti yangu. Kwa hiyo dhiki na mapigo tunayoyaona ni chanzo cha sisi kuto kumsikia Mungu kwa bidii, au tunamsikia Mungu lakini hatuna utulivu wa kuyapokea yale maagizo anayotupa, na matokeo yake tunakutana na changamoto. Saa nyingine Mungu anaamua kunyamaza kwa sababu hatukuisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii. Bwana atusaidie. Wengi ni wasomaji wa Biblia na tumesoma sana kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na wengi tunapenda sana hicho kitabu kwenye ule mlango wa kwanza wa 28 Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Sidhani ni muombaji gani ambaye hajawahi kuomba akasimama na huo mstari kwamba nitabarikiwa nitokapo na niingiapo. Bwana atabariki uzao wa tumbo langu, Bwana atabariki kapu langu, atabariki mashambani, atabariki na mjini. Kila mmoja ataomba hilo neno, lakini sheria yake ni moja tu. Ukisoma mlango ule wa 28 wa Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 15, anasema itakuwa utakapoisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kuyashika yote niliyokuamuru, ndipo Bwana anapoanza kutiririsha zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kutokubarikiwa au kutokuongezeka sio shida ya Mungu, ni shida yangu. Yumkini sijasikia sauti ya Mungu kama inavyopaswa, na tumekuwa bize au tumekuwa na mahangaiko. Saa nyingine tumetumia mpaka vitu vingine kwa akili zetu, tumepata hasara kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Kumsikiliza Mungu kuna faida kubwa sana, na mtu yeyote aliyemsikiliza Mungu akatembea kwenye hatua za Bwana hajawahi kuona hasara. Kila siku atakuwa na neno la kushuhudia kwamba Bwana amenivusha, Bwana amenipigania, Bwana amenifanyia hivi. Bwana asifiwe. Nimeandika mambo matatu tu ambao Mungu ambaye anaweza akazungumza na mtoto wake au mtu ambaye ameokoka. Ziko hatua tatu na mengine kuna nyingine nyingi ambazo uwezekano unazifahamu, lakini hatua ya kwanza ambayo Mungu anaweza kuzungumza na mtoto wake ni kwa kupitia neno lake. Hatua ya pili ni kwa kuisikiliza ile amani ya ndani, amani ya moyoni. Na hatua ya nne, Mungu huwa anatumia watumishi wake. Bwana asifiwe. Mungu huwa anasema na mtu kwa kupitia neno lake. Mungu huwa anasema na mtu wake kwa kupitia watumishi wake. Mungu huwa anasema na mtu kwa kupitia amani. Yaani ule uhuru unaopata ndani ndipo unapojua kabisa kwamba hichi ni cha Bwana au hichi ni cha Bwana au hichi ni cha Bwana au hichi si cha Bwana. Maadamu tu umeokoka, Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mimi nina ushuhuda, naweza nikatoa tu ushuhuda tu wa maisha yangu. Nina mambo kama matatu ambao ninasema kwa upande wa kumsikia Bwana nimeona faida. Jambo la kwanza ni kabla sijaolewa, nikiwa binti. Nadhani kila mmoja amepitia hiyo situation, kama ni kijana katika kuchumbia au kama ni binti katika kuchumbiwa. Mahali pale kama usipoisikiliza sauti ya Mungu vizuri, unaweza ukaingia mahali ambako hukutakiwa au ukakutana na changamoto ambayo baadaye itakuwa ni machozi kwenye maisha yako. Ninakumbuka mwaka 2008, 2007 nilikuwa na mahusiano na kijana mmoja ambaye alikuwa hajaokoka kabisa, na nilikuwa najua kabisa kwamba huyu kijana hajafanya nini, hajaokoka, lakini nilikuwa namhitaji, muomba Mungu, nahitaji mume. Nikiwa kwenye yale mahusiano sikuwa nimeshirikisha fellowship, nakumbuka nilikuwa fellowship bado ya Sanawari. Nikaa tunakutana na yule kijana, naonyesha msimamo wangu wa wokovu, na mimi nikamwambia Mungu, najua nitaomba kwa ajili ya kijana mpaka aokoke.
Ninakumbuka siku moja alitokea ndugu mmoja, yani hapa nazungumza kwamba Mungu anazungumza na mtu kwa kupitia watumishi. Aliniita mtumishi mmoja, wengi wanamfahamu, Estomi Sumari. Nakumbuka alinitumia ujumbe akaniambia, Beatrice, nataka kuonana na wewe. Sasa nikawaza anataka kuniambia nini? Nilimkopa karibu miezi kadhaa. Nikawa nasema siendi. Kwa sababu yani tayari ni mimi na yule kijana tulikuwa tumeshaivana sasa. Nikasema vyovyote itakavyokuwa, najua nitaingia humo ndani, vyovyote vile nitaomba atabadilika tu. Aliniita siku moja, nikasema kwa nini nisiende kumsikiliza huyu mtumishi, nimsikie anasema nini kuhusu maisha yangu. Mumkini kuna kitu anataka kuniambia kinaweza kikanisaidia. Na nikapanga hiyo siku, nikamwambia nitakuja siku fulani asubuhi. Nikaondoka nikafika kwake. Nimefika na yule ndugu alikuwa hapepesi, haongei mara mbili, hakuzunguki. Nilipofika tu akaniambia, Beatrice, uko na kijana ambaye hajaokoka. Nikamwambia ni kweli. Na mna mahusiano unataka kuoana? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia uko tayari kuzaa manefili? Ndio kauli aliyoniambia. Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa ushauri wangu ninaokupa, kamtangazia huyu kijana kwamba mahusiano yako kati yao na yeye hayapo, na ukate mawasiliano kabisa, endelea kumwomba Mungu, kama ni wa Mungu atakuja kurudi akiwa tayari ameshamjua Bwana. Iliniuma wapendwa, nililia siku tatu, kwa sababu kwanza ninawaza kijana watu hawajawahi kunikosea tayari, yani nadhani waliopitia kwenye hivyo vipindi wanaelewa. Sina changamoto yoyote na yule kijana, naendaje kumwambia kwamba mimi na wewe hapana? Niliondoka nikafika nyumbani nikalia, nilikuwa nakaa na mama yangu mkubwa. Nililia siku tatu. Mama mkubwa ananiuliza swali, kwa nini unalia sisemi? Akanimuita dada yangu mmoja akaja akaongea na mimi, wakanifanyia counseling, yani nilifanyia counseling. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo nikaenda nikamwambia yule kijana kwamba naomba mahusiano yangu mimi na wewe, swala la kuoana liishie hapa, labda tuishi tu kama marafiki, lakini mimi swala la kuoana mimi na wewe hapana. Kuli yule kijana aliniambia, nyie walokole ndio tatizo lenu, tayari umeshapatiwa mchumba huko huko kwenye walokole wenzako. Nikamwambia kiukweli sina hata mtu. Hakunielewa, lakini namshukuru Mungu ile kipindi kilifanya nini, kilipita. Na ilikuwa ni changamoto. Nadhani sijui kama ningekuwa nimesimama na Yesu mpaka sasa. Yule kijana alikuwa ni Mmasai tayari kuja kufuatilia, wazazi wake walikuwa wameshamtafutia binti wa kumuoa kama ilivyokuwa desturi ya Wamasai wengi, mimi nadhani wana hiyo tabia. Kwa hiyo yule binti alikuwa chuo anasoma, anasubiri wote akimaliza chuo. Kwa yule kijana alikuwa ananipanga tutoroke ili tukakae huko, tukisharudi tayari tumeshaoana, wazazi hawawezi kukataa. Bwana atusaidie. Namshukuru Mungu nilifikia hatua hiyo, nikaja nikasema Mungu ninakushukuru. Baada ya muda nikamwomba Mungu akanikutanisha na mume wangu Ebeneza. Sijawahi kujuta. Tangu nimeolewa na mume wangu sijawahi kujuta. Nimezidi kumuona Mungu hatua kwa hatua. Napendaga sana kutoa huu ushuhuda, maana nasema yumkini sijui ningekuwa wapi, ningetimiza matakwa yangu ya kuolewa, lakini sidhani kama mahusiano yangu na Mungu yangeendelea. Bwana atusaidie. Kumsikiliza sauti ya Mungu kuna faida, kuna faida. Bwana atusaidie. Unapoisikia sauti ya Mungu kuna namna ambavyo utaziona baraka kwenye maisha yako. Kuna namna ambavyo utaona kupiga hatua kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Mungu anasema sana kwa njia nyingi. Nina mifano mingi ambayo imetoka kwenye maisha yangu mimi binafsi. Mwaka jana mwezi wa 6, mahali tunapokaa tumekaa kwenye nyumba ya kupanga muda mrefu, na nikamwambia mume wangu tumekaa hapa mpaka tumezoeleka, watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Nikamwambia natamani tuhame, tutafute nyumba sehemu nyingine. Tukaanza process za kutafuta nyumba ya kupangisha, tukaenda mpaka Sakina. Wapendwa, kile kitendo cha kuanza tu hatua ya kuanza kutafuta nyumba, hiyo amani ambayo niliikosa ndani ya moyo wangu sio ya kawaida. Yaani mpaka nikaa nafika mahali nimshirikisha dada mmoja ambaye ni muombaji, nikamwambia kuna jambo nataka kulifanya, lakini rohoni sipati utulivu. Yaani ninasikia kuugua, kulia, yaani nikiwaza tu kwamba ninaondoka kwenye ile nyumba naenda kwenye nyumba nyingine, ninaanza kuhisi yaani sipati picha nilikuwa naipata ndani ni ya uchungu. Wiki mbili tukaondoka kabisa, tukaongea na mwenye nyumba aliyeko Sakina, lakini nikirudi nyumbani naambia mume wangu, moyo hautulii, moyo hauna amani.
Sijui tutafanyaje tukitoka hapa. Haikuishia hapo, Mungu akaleta ndoto ya ajabu kwamba tumeondoka, tumetekwa na vitu tulivyokuwa navyo vyote vimechukuliwa. Nikamwambia mume wangu, unajua, naomba tusitishe hili zoezi. Na yule mwenye nyumba kule tayari ameshasema anafanya marekebisho ya nyumba tuhamie. Nikamwambia naomba tusitishe hili zoezi, tusiondoke hapa. Kitu ambacho Mungu alichoonyesha kwamba ni kweli amekusudia kutuzuia kwa ajili mkini ya madhara, sikujua alikuwa atokea madhara gani. Alistopisha mipango yote ya kazi. Unaenda kazini, unaingia, unatoka, upate hata shilingi 100. Yaani kila kitu kilisimama. Nikamwambia mume wangu, hebu tutulie. Unajua kitendo cha kusema kwamba hatuondoki, tunabaki hapa mpaka Bwana atakaposema, atakapotuelekeza tuelekee wapi. Amani, yani moyo ukakaa kama vile umemwagiwa maji baridi pa. Nikaa na utulivu mpaka na leo na kesho. Bwana asifiwe. Na sio hivyo tu, Bwana amekusudia kutupa kwetu kwamba nitakapoondoka sio kwenye nyumba ya kupanga tena, Mungu ametupa ardhi. Bwana asifiwe. Kuisikia sauti ya Mungu kuna namna ambavyo kunakupa kuyamudu maisha yako ya mbeleni. Mimi sijui ni mangapi ambayo yametokea ya madhara, maana kinyume cha kutokuisikiliza sauti ya Bwana, kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa 16 kuendelea, madhara ni makubwa. Yaani matokeo ya kutokuisikiliza sauti ya Mungu na kutenda sawasawa na alivyosema, madhara yake ni mengi, na yani ni mengi, niseme ni mengi. Mungu atusaidie, kila mmoja atathmini maisha yake, ni kwa namna gani ambavyo amekutana na matokeo ambayo hayakuwa sahihi kwenye maisha yake kwa sababu tu ya kutokuisikiliza sauti ya Bwana. Au yumkini umeisikia lakini haukuwa na utulivu wa kutii. Bwana atusaidie. Yaani Mungu atusaidie sana. Anasema ya kwamba kondoo wanaisikia sauti ya Bwana wao na wanatangulia, hawapotei kwa sababu wanaijua sauti ya nani? Ya Bwana wao. Wanajua sauti ya mchungaji wao. Yesu ni mchungaji mwema kwenye maisha yetu. Ni mangapi ambayo tunatoka mchepuko kuyafanya kwa kutokuisikiliza sauti ya Mungu, na madhara yake ni mangapi ambayo yametokea kwenye maisha yetu. Mengine yamesababisha hadi mauti kwa watu. Yaani watu wamekutana hadi na mauti kwa sababu tu ya sauti ya Mungu imesikika kwenye maisha ya mtu, hakusikiliza ile sauti. Mungu anasema mimi sina makosa, nimezungumza na huyu mtu, nimezungumza na wewe asubuhi. Anasema kuna mahali pengine kwenye kitabu cha Ayubu anasema asubuhi na mapema nimeamka nikisema na wewe, ili upate tu kupata uponyaji kwenye maisha yako. Iko faida ya kumsikiliza Mungu na iko hasara ya kuto kumsikiliza Mungu. Usipoisikiliza sauti ya Bwana, madhara yake ni makubwa, yanaweza kutukosesha hata uzima wa nini, wa milele. Mungu atusaidie tuisikilize sauti ya Bwana usiku na mchana. Mtumishi wa Mungu wa Ibrahim, kati ya wanadamu ambao walianza kumtii Mungu kwa kumsikiliza, Abrahamu ni wa kwanza, na mpaka na leo na kesho tunasema ahadi za nani? Za Ibrahim. Tunadhirisi nini? Ahadi za Ibrahim, kwa sababu haikuwa rahisi kumsikiliza Mungu, haikuwa rahisi kutekeleza yale ambayo Mungu alisema naye. Kwenye kitabu cha Mwanzo tukisoma habari za Ibrahim, sauti tu, achana na ile hata kumwambia toka katika nchi hii nenda katika nchi nitakao kuambia, iko ile sauti ya kumwambia mtoe mwanao wa nini, wa pekee. Alijua hii ni sauti ya Bwana wangu, hakupinga. Alichukua hatua, akabeba Isaka kumpeleka kumtoa nini sadaka. Hakupingana na hiyo sauti. Leo hii Mungu akizungumza na wewe jambo kubwa la namna hiyo, si utakemea, utasema hii sio sauti ya Bwana. Lakini kuna matokeo ya baraka kwenye kuisikiliza sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 30 tunajifunza kwa Yesu. Kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 30. Yesu anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Yesu mwenyewe alikuwa na sikio la kumsikiliza baba yake. Hakufanya jambo lolote pasipo kusikia kwa nani? Kwa Baba. Wapendwa, tukitaka kuyaona matendo ya makuu ya Mungu kwenye maisha yetu, tukitaka kuona hatua za mabadiliko kwenye maisha yetu, masikio yetu Roho Mtakatifu ayazibue na mioyo yetu ikubali kusikiliza yale maelekezo ambayo Mungu anasema na sisi. Yesu anasema mimi sifanyi lolote pasipo kuwa lile ambalo nimelisikia kutoka kwa Baba. Yesu pia tayari kutusaidia kwenye maisha yetu. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunawaona wakina Petro, wakina Paulo wanafanya mambo makubwa, wanakutana na changamoto, lakini hawaondoki kwenye mstari kwa sababu wanaisikia sauti ya Mungu. Kuna wakati Paulo alipigwa akajeruhiwa sana, lakini sauti ya Mungu ikaja akamwambia Paulo, usiogope, mimi bado niko pamoja na wewe, hata katika hili nalo nitakuvusha. Paulo akaendelea kuwa na ujasiri mkuu kwa ajili ya Bwana. Kuna wakati tunapitia changamoto za maisha tu, aidha za magonjwa au za kifamilia. Usipotulia na kuisikiliza sauti ya Bwana, familia inaweza ikavunjika, ukagombana na watoto, ndoa ikaharibika kwa sababu tu ya kuto kuisikiliza sauti ya Bwana. Lakini ukitulia ukaisikiliza sauti ya Mungu, Mungu atakwambia hapa nako nitapita na wewe. Bwana asifiwe. Au hapa atakupa maelekezo ya kwamba hapa funga na kuomba kwa ajili ya jambo hili. Tusipomsikiliza Mungu kwa bidii, tutajikuta tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Na kuna wengi tumefanya maamuzi ambayo sio sahihi, matokeo yake tumeyaona. Yaani sidhani kama yanajificha, yanatokea unasema hapa ni kwa sababu tu yumkini sikumsikiliza Mungu kwa bidii. Bwana atusaidie. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Naamini Roho Mtakatifu ataendelea kusema na wewe, ataendelea kusema na mimi kuhusu habari ya kuisikiliza sauti yake kwa bidii. Alipokuwa anasema na mimi Mungu maneno haya, ni kwamba mimi mwenyewe kuna mahali nilikuwa nafika mahali najuta kwamba hapa nilipo yumkini ni sauti tu ya Mungu sikuisikiliza. Nakumbuka kuna kipindi tulipitia changamoto ya afya kwenye familia yangu. Kuna ujumbe Mungu alikuwa anasema nasi kila inapoitwa karibu mwaka mzima, nadhani hatukujua hatua ambayo tunapaswa kuichukua. Alikuwa anasema usiwe mwenye kudharau vifungo visije vikakazwa. Ukitembea usiwe mwenye kudharau vifungo visije vikakazwa. Sasa hatukujua tuchukue hatua gani. Yaani najiulizaga leo hivi vile vifungo Mungu vimekazwa au tulividharau vikaondoka? Yaani kuna matokeo, kuna mambo tulikuwa tunayaombea mpaka leo hatujaona matokeo yake, lakini sauti ambayo ilikuwa inatoka kwenye mioyo yetu, msiwe wenye kudharau vifungo visije vikakazwa. Ninaingia kwenye toba kila siku, namwambia Mungu, yumkini nilidharau, ulisema na mimi, yumkini kuna vifungo ambavyo vipo kwenye maisha yangu ambavyo natakiwa nivishughulikie, yumkini sikusimama kwenye nafasi yangu kuvishughulikia, sijaona matokeo mpaka leo. Je, nitamlaumu Mungu? Nitasema kwamba Mungu hakusema na mimi? Alizungumza kwa neno kabisa kwenye kitabu kile cha Isaya 28. Kuna mstari pale unasema kwamba msiwe wenye kudharau vifungo visije vikakazwa. Kwa hiyo niseme maisha ya mwanadamu yoyote ambaye amemwamini Yesu, si kwamba Mungu ameshindwa kutuinua. Mungu hajashindwa kutubariki tukawa watu wa viwango vya juu. Hajashindwa kututofautisha na dunia jinsi ilivyo, iwe ni mtu mkubwa au ni mtoto mdogo. Bwana anaweza kufanya mambo makubwa sana, baraka za Mungu zikaonekana kwetu mpaka zikatamanisha. Tatizo liko kwetu sisi, hatuna muda wa kumsikia Mungu na kuyafanya yale anayotuambia tuyafanye. Saa nyingine tunaona kama vile sauti ya Mungu au yale maelekezo ya Mungu ni magumu, tunapita shortcut, hatufiki mbali. Tunapita shortcut, tunakwama njiani, baadaye tena tunarudi kwa Mungu, lakini tayari tumeshapata nini? Hasara. Bwana atusaidie kanisa lake. Kila mmoja akae mahali ajiulize, nianzeje tena na Bwana kwa ajili ya kumsikia? Ni lazima tu kuna hatua utaipiga kwenye maisha yako. Na tuombe. Mungu, nakusihi kwa neema yako utusaidie tena. Ni kweli yumkini kuna namna ambavyo tumekuwa nje ya kusudi lako. Unasema, enyi wanadamu ninawaita ninyi na sauti yangu ni kwa ajili yenu. Tupe neema ya kukusikia.
Asante Yesu kwa ajili ya wale ambao wamesikiliza sauti yako. Tumesoma mifano ya wengi waliofanya matendo makuu yakaonekana na kudhihirika. Tumemwona Ibrahimu jinsi ambavyo ulimuinua na kumkuza kwa sababu tu ya kukutii na kuisikiliza sauti yako. Tumejifunza kwa kielelezo ambaye ni Yesu, jinsi ambavyo hakufanya lolote pasipo kukusikia wewe, na jinsi ambavyo aliyafanya mapenzi yako, hakuondoka kwenye mstari. Yumkini Mungu, kuna wakati tumefika tumepungua, kuna mambo ambayo hayajazaliwa kwenye maisha yetu, kuna matokeo ambayo hayajatokea mpaka sasa. Yumkini hata wakati mwingine dunia inatucheka, dunia inasema yuko wapi Mungu wao? Si kwamba Mungu umeshindwa kufanya. Mungu, ninakusihi kwa neema yako utusaidie pale ambapo hatukuisikia sauti yako na kutekeleza yale ambayo ulituambia. Turehemu mtu mmoja mmoja aliyoko mahali hapa. Najua ya kwamba ziko sauti nyingi katika kila eneo za wanadamu wengine wakishauri hivi na hivi, lakini tukiisikia sauti yako, yako matokeo ya tofauti. E Bwana, yako matokeo ya tofauti kwenye ndoa zetu, yako matokeo ya tofauti kwenye familia, hata kwenye ofisi tunazofanyia kazi. E Bwana, tukiisikia sauti yako, yako mabadiliko ambayo Mungu atajua kwamba yuko Mungu katikati yetu. Baba, tusaidie, turehemu Bwana, utusaidie kuwa wanyenyekevu na watulivu mbele zako, maana unasema kwenye kitabu cha Mithali ya kwamba anaheri mtu yule ambaye anaketi siku zote malangoni pako akikusikiliza wewe, maana atakaye kuona wewe anaona uzima. Nisaidie mimi na nisaidie kusanyiko lako ili, Bwana, tuweze kutulia miguuni pako, kuisikiliza sauti yako kwa bidii, kuyafanya na kuyatekeleza yale ambayo Mungu umetuahidi. Sasa na Kumbukumbu la Torati mlango wa 28, tuyaone matokeo ya zile baraka ambazo Mungu umezikusudia kwa ajili yetu, kwa ajili ya uzao wa tumbo, kwa ajili ya kazi za mikono yetu, kwa ajili ya mashamba. Maana huku ndiko umeahidi baraka zetu, kama Mungu utatubariki tutokapo na tuingiapo. Wakati mwingine tunaona kama yumkini tumefungwa, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe ndo hatuna utulivu mbele zako kusikia sauti yako. Msaidie kila mmoja aliyoko katikati yetu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa uziwi, ninakataa kutokutii, huo ukaidi ninaung'oa ndani yetu katika jina la Yesu. Msaidie baba huyu, mama huyu, kijana huyu na binti huyu Bwana, yako maelekezo natamani Mungu kutupa, tupe neema ya kutulia, kukusikia sawasawa na yalivyo mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amen.